Ni Kenya Leo, unatusikiliza kupitia Radio Maisha pamoja na KTN News, na tungependa kupokea jumbe zako popote ulipo. Unaweza kuchangia kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 22277 au Twitter katika Radio Maisha na kwenye Facebook pia unaweza kuchangia. Na hapa nina jumbe kutoka kwake huyu anajiita Patrick akiwa Kisii, anasema Bwana TJ, ukweli ni kwamba miongoni mwa vigogo hao wanne ni Raila ndiye bora zaidi, lakini wote wanne ni muhimu kwa ajili ya kuondoa uongozi mbovu wa Jubilee, na Mheshimiwa Kimani aache kujidanganya. Mwingine hapa anasema NASA must take the crown, hajasema jina. Mwingine hapa anasema TJ, tell Kimani Ichung'wah aheshimu viongozi wale wengine. Joho hayuko kwa studio, ajibu maswali hapo.
Mtu wa D minus unaambiana nini na yeye?
Na mwingine hapa anasema hata mimi naunga mkono mwizi akiua hata yeye auawe, tumechoka. Ni Chege nikiwa Mombasa. Na ujumbe wa mwisho hapa kwa sasa ningependa kusoma kutoka kwake Mwenda Mberia akiwa Ntulele Narok. Anasema TJ na waheshimiwa hapo studio, kwa maoni yangu naona Mheshimiwa Nyenze hajakosea lolote wala yeyote. Kauli yake naona ilikuwa kauli ya kuwaonya viongozi wenzao wa NASA dhidi ya kuonekana kupendelea pande moja ya kuteua mgombea wa NASA. Na ningependa kumaliza mada hii kwa kumpatia wakili nafasi angalau na yeye azungumzie tu, kwa sababu bila shaka kama Mkenya unashangaa kwamba nini kinachoendelea katika upinzani. Leo unasikia Kalonzo anaondoka, kama sio yeye basi NASA haipo.
Ningeanza na huo ujumbe wa mwisho.
Naam, naam.
Mwananchi amesema kwamba usemi wa Mheshimiwa Nyenze ulikuwa ni kama onyo, tahadhari. Na kwangu sio sana eti kwamba mmoja wao au vigogo anapendelewa. Lakini pia nadhani katika ile familia ya NASA pia kuwaonya wale viongozi na NASA yote kwa ujumla kwamba ngoja ngoja huumiza matumbo. Kwamba huku kuchelewa kuafikiana kuna wachosha wananchi. Tumeweza kulizungumzia hili swala hapo awali na nadhani mara mbili mara tatu katika hiki kipindi.
Ndio, ndio.
Na tulikuwa tunasema kwamba, na nimesikia miongoni wa viongozi wa NASA wakisema pengine hii ni mbinu pia ya kuweza kuwazengua wenzao upande wa Jubilee ili wasiweze kujua ni nini kinachoendelea pale, wasiweze kujua ni kiongozi yupi ambaye. Lakini pia tukasema kauli nyingine ni kwamba kwa mwananchi, kwa mfuasi wa NASA, na pia kuna wale ambao pengine hawajafanya uamuzi na wanaangalia, wanapima Jubilee au NASA. Na sasa huku kuchelewa kwa NASA kunatoa ile taswira kana kwamba hawawezi kuafikiana, hawawezi kuja pamoja, hawaelewi ni nini wanachokitaka, na pia wanachelewesha kuziuza sera zao. Maanake tunakumbuka kama majuma manne hivi yaliyopita, mwezi mmoja hivi, waliweza kutangaza zile
Saba, nguzo saba za NASA
nguzo zao saba, lakini hazijaweza kuuzika. Mchakato wa kuendelea kuziuza imekuwa ni vigumu, manake walizindua, lakini zimezimwa na huu mchakato wa kujaribu kutafuta kiongozi.
walizindua na wakarejea kwa siasa kama kawaida. Naam.
Kwa hivyo mimi naona usemi wa Nyenze, na nakubaliana na Mheshimiwa Ichung'wah kwamba maneno yake, usemi wake huwezi kupuuzwa. Ni kiongozi muhimu, kiongozi mkubwa wa upinzani bungeni, kiongozi mkubwa eneo la Ukambani na pia katika siasa za chama cha Wiper. Kwa hivyo tukumbuke hayo yote. Na yeye mwenyewe hata kama ilikuwa ni kwa niaba yake akijitokeza na kutoa yale maneno, nadhani kwamba alikuwa amezungumza na wengi, ameshauriana na wengi, na akafikia mahali akaona pengine hasikizwi, pengine yale mambo ambayo yeye anayasema hayachukuliwi kwa uzito. Kwa hivyo akaona ni lazima hayatamke. Kwa hivyo hatuwezi kuyachukulia tu kwamba ni kauli ya mtu mmoja.
Kwa wepesi. Naam.
Nikimalizia niseme tu kwamba yeye alikuwa anawakumbusha NASA pia na viongozi kwamba mwananchi pia anachoka, mwananchi anachoshwa na hii ngoja ngoja. Na nikumbushe mwenzangu na ni mbunge wangu Mheshimiwa Arati kwamba ule wakati wa 2013 tofauti ilikuwa ni kwamba
Okay.
Kulikuwa wale ambao wangechaguliwa kama ni upande wa upinzani ama upande wa KANU, kwa sababu rais mstaafu Moi alikuwa anaondoka. Mgombea alikuwa Uhuru Kenyatta upande wa wakati ule NAK. Kwa hivyo kulikuwa hakuna incumbent, kulikuwa hakuna ambaye anashikilia wadhifa wakati huo kuteuliwa, lakini wakati huu ni tofauti.
Ndio.
Kunaye mtu ambaye anawania wadhifa huu kwa hatamu ya pili, Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Uhuru. Naam.
Na upande wa NASA wanajaribu kumtoa katika wadhifa. Kwa hivyo wakitumia ile picha ya 2012, 2002,
Ndio.
kana kwamba vile vigezo vilivyokuwa wakati ule ni sawa na sasa, basi watakuwa watachemsha.
Watachemsha.
Kwa hivyo lazima wakumbuke hilo, na nadhani kwa mwananchi wa kawaida anataka kusikia ni nani atakuwa, ndipo pia NASA iweze kutulia na ianze kuuza sura zake, sera zake.
Wakili Bobby Mkangi. Ningependa kwenda kwa swala la pili, nitakupatia wewe nafasi uanze nalo. Alhamisi wiki hii, waziri wa fedha amesoma bajeti ambayo imetajwa na wajuzi wa uchumi kuwa ya kuwafurahisha wananchi msimu huu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Baadhi ya makuu yaliyotajwa kunuia kuwapendeza Wakenya ni kuondoa ushuru kwa nafaka muhimu za chakula nchini Kenya ambazo ni mahindi na ngano. Vilevile idhini imetolewa ya kuingiza mahindi na ngano nchini bila ushuru wowote kutozwa kwa bidhaa hizo. Hatua hii inamaanisha kwamba Mkenya sasa atapata mfuko wa unga wa mahindi kuwa chini ya shilingi 100 kwa bei sasa ambayo bei ya mfuko wa sasa ya mfuko wa unga mmoja wa unga wa mahindi ni zaidi ya shilingi 120. Lakini lipo swali, iwapo lengo lilikuwa ni kumsaidia Mkenya kupata ugali kila siku kwa gharama ya chini, mbona hatua hii isingechukuliwa awali? Kwa sababu tumekuwa na tatizo la miaka 5 karibu ama 4, kutegemea na vile unavyoangalia, ambapo Wakenya wamekuwa wakilalama tu kuhusu bei za bidhaa muhimu hasa chakula, lakini hii inatokea wakati huu. Je, inaweza kuwa kwamba serikali inacheza shere na maisha ya mwananchi? Naam, mheshimiwa.
Kabla sijaguzia hilo swala, nataka tu nirejelee lile la kwanza.
Ndio.
Niseme ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo yeye mwenyewe amekataa yale maswala ambayo Mheshimiwa Nyenze alikuwa anayaongea juu yake. Kwa hivyo hamna budi kuyafutilia mbali na kupuuzilia mbali yale ambayo alikuwa Mheshimiwa Nyenze anaongea, kwa sababu aliongea kama mwenda wazimu kivyake tu.
Lakini ukweli Mheshimiwa Arati, hivyo vitimbi katika upinzani havisaidii upinzani
Nataka niseme hivi. Ni sawa,
Havitoi taswira nzuri.
wala havimsaidii
Unajua
ni sawa, lakini mtu
Mkenya. Naam.
TJ
yoyote ambaye anakuja akisema kwamba sisi lazima Kalonzo akuwe rais.
Wacha amalize.
Kalonzo mwenyewe ametokea amesema kwamba hizo ni biashara zake yeye mwenyewe, sio hisia zangu mimi. Mimi nataka kwamba NASA tutaenda mbele. Amefutilia mbali, lakini unapata kwamba Jubilee ya kina Ichung'wah wameshikilia. Media wanataka kushikilia hiyo, hiyo haiwezi tusaidia. Nataka nikwambie kwamba NASA tuko imara, imara mbaya sana.
Naam, na nakubaliana na wewe.
Nikubalie dakika moja kabla hajatoka hapo.
Na iwe dakika moja alafu tupatie nafasi ya kuzungumzia.
Mheshimiwa, dakika moja tu. Sababu unajua hii madharau ndogo ndogo. Nasikia Mheshimiwa Simba Arati, Mheshimiwa Nyenze sio tu mheshimiwa mwenzake kwa NASA ama hizo vitu zao za kunyanyasa watu, ni mzee rika ya baba yake, na nasema ni mambo ya wenda wazimu. Tafadhali lugha kama hiyo na madharau hiyo ya peni mbili, hiyo ndio inaharibu. Na hiyo tu ndio madharau unaona hawa watu wa D minus only D minus ODM, ndio hiyo madharau unaona wakimpelekea Mheshimiwa Kalonzo, ambaye na ulisikia Mheshimiwa Kalonzo akisema yeye amekuwa mtu mpole wakadhani ni muoga, amekuwa mtiifu wakadhani ni ujinga, na akawaambia sasa hiyo
Dakika moja imeisha, tumwachie. Naam.
Sasa huyu ataongea juu ya Wiper, yeye ni mwana Wiper.
madharau yao hiyo, no, mimi ni lugha, mambo ya lugha,
Ukweli wa mambo ni kwamba
Na
sababu
huyu eti
umeshaongea,
TJ hata wewe
huyu
umeeleweka.
kama moderator unafaa kumuuliza Mheshimiwa Simba Arati, hata kama ni mambo ya D minus ya msumbua, asimuite Mheshimiwa Nyenze mwenda wazimu kwa redio na runinga ambayo inaangaliwa mpaka na
Arati. Na mimi ningependa kufunga hiyo story ya D minus kwa sababu
nataka
wajukuu wa mzee Nyenze. Ni vibaya sana.
kuna mkazi wa Mombasa ameuliza swali zuri sana na singependa tuendelee, ningependa kutoa kauli yake.
Amesema kama huyu D minus anawatoa kijasho hivi sana nyinyi Jubilee.
Anatoa nani kijasho? Sasa mtu wa D minus
Nyinyi Jubilee. Maanake wewe umeshinda hapo unawataja.
Sasa wacha bwana TJ
Sasa angekuwa amepata A mngefanya nini?
sasa
Endelea mheshimiwa.
huyu wacha ni
mambo ya D minus,
Wacha endelee.
assume
mambo ya D minus TJ, mambo ya D minus,
Tuachane na mambo ya D minus.
kwamba alipata A plane.
mimi sijamuita mwenda wazimu, hiyo huyo anaita Nyenze mwenda wazimu.
Bwana
Nyenze si mwenda wazimu.
Sio mwenda wazimu.
Na anafaa kuomba msamaha kwa Wakenya.
Sawa.
TJ, nataka niseme hivi kwamba huyu ambaye ni wa A+, kama kuna A+, hatujui baba yake alikuwa anafanya nini. Yawezekana baba yake alikuwa ni mwizi wa barabara kuu hapa, akaweka pesa.
Nadhani kwa sababu ni mkulima na babake hayupo hapa
No, mkulima gani? Mkulima tunataka tujue kwamba kwa sababu ataja wale ambao wapo hapa.
nadhani vile vile kwamba kumtaja Mheshimiwa Joho hapa na hayupo si sawa.
Hivyo hivyo, hiyo ndio dawa yake, kwa sababu amtaja Joho ambaye hayupo hapa.
Nakuelewa. Naomba tumwache baba yake nje.
Yeye amesema kwamba mtu wa risasi ni risasi. Nataka nimrudishie vizuri sana. Hatujui baba yake alikuwa anafanya nini.
Tuzungumzie masuala muhimu.
Kwa hivyo hilo swala la kwamba la D minus lazima ajue kwamba hatuwezi likubali na sisi.
Nafikiri swala la bajeti ni muhimu zaidi kwa mwananchi, mheshimiwa, na kuomba swala la bajeti ni muhimu sana kwa mwananchi hivi sasa ambaye anasikiza.
Unajua TJ,
Ni kweli kwamba mfuko wa unga utashuka kuwa chini ya shilingi 100? Hayo ndio masuala ambayo kila siku yule mkazi wa Kitengela ama Rongai ama hata Kawangware anajiuliza atawanunulia watoto wake vipi chakula. Na ndio swali kuu tunauliza hii leo kwamba hii bajeti imelingana sana na upinzani wakati wa kampeni. Je, unaichukulia vipi? Manake sijui kama ulikuwa katika bunge ikisomwa.
Nilikuwa
Tuelezee kauli yako na maoni yako kuhusu bajeti.
nataka niseme swala la bajeti ilisomwa. Kwanza wakati tunaambiwa kwamba lipe imetolewa kwa zile mahindi ambazo zinaingia sokoni, kwamba hakuna watu kule Trans Nzoia ambapo tunajua kwamba kumekuwa na mazao makubwa sana. Kuna zao kubwa kule Rift Valley, kuna mahindi nyingi ambayo imezalishwa na wakulima. Tunashindwa kwamba kwa nini serikali haijapata pesa. Na mimi nakaa katika kamiti ya agriculture na Ichung'wah, tuelewa vizuri sana kwamba kuna mahindi nyingi. Tumekwenda mpaka Galana Kulalu, kuna unga kidogo imetolewa kule kwa zile ambazo ilikuwa imewekwa, lakini tunajiuliza wakati wanatuambia kwamba kuna mahindi imetolewa, yani tax imetolewa, wasicheze na Wakenya, ni mchezo tu, kwa sababu tunajua vizuri sana kuna mtu ikwe Ichung'wah sijui kuna mahindi iko,
Kwa hivyo unalosema ni kwamba tuna mahindi ya kutosha nchini Kenya, hatufai kuagiza mahindi kutoka nje.
hakuna ile iko, ni kwamba kuna mtu katika serikali ambao wanataka kuhujumu ile biashara ya mkulima wa kawaida, kwa sababu anajua kwamba kuna mahindi iko kwa maji kuu, bahari kuu. Sasa wameileta, wameifikisha karibu Kenya, iko katika boundary inakuja, ndiposa wanasema toa tax, ndiposa watengeneze pesa ya kampeni. Hii ni biashara ya Jubilee ambayo yani kazi yao usiku mchana ni kufikiria vile wanavyoibia Mkenya wa kawaida.
TJ,
Na hiyo nataka niseme kwamba hata ile biashara kwamba ni ile biashara tunasema kwamba kuwahadaa wa Kenya na bajeti ambayo tunajua kwamba vizuri sana wao kupitia mahindi wanataka watengeneze pesa za kufanya nini, kwa sababu kuna mahindi Trans Nzoia, kuna mahindi kule Rift Valley.
Swala naam. Malizia tupatie Sawa, tumekusikia Mheshimiwa Ichung'wah.
unajua TJ siwezi kumlaumu ndugu yangu Simba Arati.
Au usimuite mwendawazimu tafadhali.
Unajua mimi
Ashakuwa msema tusi.
Maanake sasa hii lugha hii parliamentary language imenishinda sasa.
ndio hata nilikuuliza kwa heshima. Ndio nimekuuliza TJ, ndio nimekuuliza wewe kama moderator wa hii debate.
Ndio hiyo.
Ndio.
Ni vizuri unakuwa na msimamo pia.
Nimekuwa na msimamo.
Na msimamo ni kuwa mtu kuita mwingine mwenda wazimu kwa studio na ni kiongozi mwenzake, kiongozi wake upande wa upinzani ni vibaya na Simba Arati. Lakini na nyamaza ama kwani ulikuwa utaongea?
Na nataka niseme sijaita Nyenze, sijasema Nyenze ni wandawazimu, lakini nimesema yale matamshi yake ni kama ya wandawazimu, kwa hivyo lazima ieleweke vizuri.
Asante. Naam, mheshimiwa.
Unajua huyu huwa anakuambia mara nyingi namsamehe sababu si kupenda kwake ni kutojua. Sasa ukisikia akimuita mwenzake mwenda wazimu, ujue
Tuachie hapo, tusonge mbele.
Yaani hiyo ndio mileage anataka kupata ya uendawazimu.
sio kupenda kwake ni kutojua.
Nimekusikia.
Ukisikia ukimuuliza masuala ya bajeti aenda sijui kwa baba yangu kwa nyanya yangu, sio kupenda kwake ni kutojua. Lakini hizo ni tabia za watu wa only D minus. Lakini ni vizuri hata afadhali wale wa D minus, sijui ODM walimtoa huyu wapi.
Sababu hata D- hakupata, sababu hata high school hajamaliza.
Sawa, tuzungumzie budget. Nini kizuri zaidi?
Atoe cheti cha high school tuone. La pili, mambo ya budget
Naam.
Bwana Tom, hii haiwezi enda bila kujibiwa.
ambayo ni mambo yanagusia Wakenya. Nyamaza nimalize, umeongea.
Tumwache amalize, tumwache
Hii haiwezi enda bila TJ,
Wacha niambie Wakenya mambo ya budget ambayo hujui. Huwezi jua sababu hujasoma.
hatuwezi kubali kwa sababu
Mambo ya budget, mambo ya
sasa. Wajua Mheshimiwa
huyu
budget.
Ichung'wah unasema ni moderate alafu kisha unamtusi.
yale masomo amepata ni ya baba yake ambaye aliiba, akapea yeye pesa akaenda shule.
Sijamtusi, nasema hana cheti, ni ukweli.
Na nataka kwamba cheti huyu
Na
Hana hata form 4
sasa,
ndio hii mimi naita
hajamaliza.
wewe ulisoma ukafika wapi?
parliamentary language.
Sasa mimi haya, wacha nimwambie, mimi
Ulifika ukasoma wapi?
Sawa, tumpatie Mheshimiwa Ichung'wah.
Umesoma wapi?
nilisomea shule ya The Alliance High School form
Okay.
Ngoja, wacha niulize
1 mpaka form 4.
Na ulikuwa
wewe, baba yake alitoa pesa
Ngoja
prefect.
wapi akakufundisha?
nimalize. Baba yangu hata kama ni mwizi
Na ulikuwa prefect.
Baba yake alitoa pesa wapi?
sio shida yako.
Tuachane na masuala ya baba na nyanya na tuzungumzie
Ngoja, baba yake alitoa pesa wapi akafundisha?
Sasa uzime hii mic
bajeti.
Sasa
Tuzungumzie bajeti, naomba
nizungumzie bajeti.
bwana TJ, ngoja
mheshimiwa, tafadhali
Haya, wacha aongee basi.
kidogo.
tumpatie nafasi amalize.
Ngoja, wacha nitapea yeye.
Wacha aongee.
Nataka nimuelezee vizuri kwamba tuelewa historia yake. Hata hayo masomo ambayo amepitia ni pesa za wizi ambazo babake hata kama si babake,
Lakini sio swala ambalo tunalizungumzia hapa.
Wacha nizungumzie swala la bajeti.
hiyo hiyo akileta lile analoleta lazima lijibiwe hivyo hivyo hivyo.
Tumwache basi. Asante, shukran.
Swala la bajeti, na ni vizuri tafadhali na kuomba TJ.
Naam.
Jumapili ijayo tutafutie Senator Kajwang' mwenye ataweza kuelewa mambo na mwenye tutaweza kujadiliana kwa mambo miswada na sera.
Ni afadhali ulete mtu mwingine ambaye sio
Mambo ya bajeti nakwambia, namsamehea ndugu yangu Simba
Na
mimi.
Arati.
ndio maana ningependa
Usinisamee bwana.
Sababu ngoja
Mimi siwezi samehewa na
sawa, nakupatia nafasi.
nimalizie sababu kabla hata hujakata runinga.
mtu wa Jubilee ambaye
Okay.
Tafadhali mheshimiwa, nipe dakika moja ni waelezee wa Kenya.
hauna uheshimu wako wewe.
Mheshimiwa, nimesema namsamehe sababu haelewi. Kwanza kabisa mahindi ambayo iko na ambayo tumeambiwa yataagizwa bila ushuru. Kumbuka bajeti imeambiwa ni miezi 4 peke yake. Sababu ya kuweka miezi 4 peke yake ni sababu mahala galana za Kenya ambapo wanatoa mahindi nyingi, South Rift na North Rift, wataanza kuvuna mahindi kutoka mwezi wa 9 hadi mwezi wa 10. Na ndio unaona kwa bajeti waziri amesema tulete mahindi bila kutoza ushuru kwa miezi 4 peke yake.
Ushuru.
Sababu gani? Sababu tumekuwa na janga la njaa, tumekuwa hatuna mahindi ya kutosha, ndio pesa bei ya unga mahindi ikaweza kupanda juu.
Hiyo shortfall ya
Nilikuwa Bomet jana, nimepitia Narok, na ukiangalia mashamba utaona ni mambo ya ukweli. Na hayo sio mambo ya siasa, ni mambo ambayo ni ya kuangazia maisha ya Wakenya.
na
Na ni lazima serikali na jukumu, tuwe tuna uchaguzi ama bila uchaguzi, serikali na jukumu kujua venye itawacushion wananchi waache kuumia. Na ndio maana wakatoa ushuru kwa hiyo chakula ili watu waweze kupata chakula.
ningependa naam. Shukran. Ningependa kumwaga mtazamaji kisha
Baada ya miezi 4 tutarudia mambo ya kawaida. Na hiyo ndio ukweli, wewe kama hujasoma uelewe.
nikupatie nafasi ya kuzungumzia masuala ya gambling ambayo umeyazungumzia sana hapa, na tumeona kwamba wametozwa karibu ushuru wa 50%.
Hata inafaa 100%. Inafaa 100%.
Kwa msikilizaji wetu ambao unatutizama kupitia runinga KTN News, asante sana kwa kuwa nasi katika kipindi cha Kenya Leo. Hapa tunaangazia masuala ya uongozi bora na siasa. Tungependa kuwa nawe tena wiki ijayo wakati kama huu. Asante sana kwa kuwa nasi. Tutaendelea kuendelea kwa radio 102.7 hapa Nairobi, ambapo tunapokea jumbe zenyu kupitia nambari 222.